Katika matukio makubwa zaidi ya kigaidi duniani ambayo hayatakuja kusahaulika katika historia, basi tukio la Septemba 11 halitakosa katika top 10. Kama haujawahi kusikia chochote kuhusu tukio hilo, basi ni kwamba kuna magaidi waliteka ndege nne, na magaidi hawa ni wale wa kujitoa muhanga kabisa, ambao wao kujiua ni mambo madogo sana. Sasa fikiria tu, kama wao kujiua ni safi na salama, vipi kuhusu uhai wako wewe ambaye hata sio ndugu yao? Ushapata jibu eh? Basi sawa. Sasa ndege hizi nne zilizotekwa nyara, mbili zikaenda kugongeshwa kwenye ghorofa pacha kwenye jiji la New York, ambapo ni World Trade Center zenye ghorofa 110 kila moja, na ndege ya tatu ikaenda moja kwa moja kwenye Pentagon karibu na Washington DC, na ya nne ikaenda kuanguka huko Western Pennsylvania. Sasa kama ambavyo serikali ya Marekani ilitoa tamko kwamba waliosababisha au kupanga matukio hayo ambayo yaliongozwa na kijana mmoja machachari aliyejificha kwenye pango huko Afghanistan, ni walikuwa watu kutoka Mashariki ya Kati ambao walikuwa na chuki kubwa mno kwa serikali ya Marekani. Lakini kuna hizo za ndani kabisa zinasema kwamba tukio hilo huenda serikali ya Marekani yenyewe ilihusika kulitengeneza na walilishughulikia wao wenyewe mwanzo mpaka mwisho. Sasa itawezekanaje serikali ya nchi ijifanyie tukio la ajabu kama hili ili kupata faida gani? Na ni kweli serikali ya Marekani ilihusika katika hili au wanaisingizia tu? Kumbuka, kwa wakati huo rais wa Marekani ni George Bush, na kwa wakati huu The Storyteller ni Joakim Kakambu. Hakikisha una subscribe kwenye channel hii ili usiwe unapitwa na vitu vitamu vitamu kila nitakapoviachia, kwani wewe utakuwa wa kwanza kuvipata. Na sio wewe tuliye na hamu ya kujua kama je, ni kweli serikali ya Marekani imehusika kwenye hili au la. Huwezi amini, hata mimi pia natamani sana kujua. Basi tusipoteze muda, ngoja tuanze simulizi yetu. Ilikuwa siku ya kawaida tu palivyokucha, kama jana yake au juzi yake ilivyokuwa. Tofauti ilikuwa ni tarehe tu, kwani siku hiyo ilikuwa ni tarehe 11, lakini mwezi pamoja na mwaka vyote vilikuwa ni sawa na jana au juzi yake, yaani Septemba mwaka 2001. Wakati shughuli za kulijenga taifa zikiendelea mapema tu asubuhi asubuhi, na hii ni kwa Eastern Daylight Time, na mchezo mzima wa tukio hili ni kwamba ndege nne zilizotekwa nyara na magaidi, ambao magaidi hao lengo lao kubwa ilikuwa ni kujitoa muhanga, lakini pia kuhakikisha lazima ndege hizo zinaenda kugonga au kutua kwenye sehemu walizopanga au walizopangiwa. Sasa ndege mbili zikaenda moja kwa moja kugonga kwenye ghorofa pacha za World Trade Center kwenye jiji la New York. Hizi ni American Airlines Flight 11 pamoja na United Airlines Flight 175. Ndege ya tatu ikaenda kugonga Pentagon karibu kabisa na Washington DC, na hii ilikuwa ni American Airlines Flight 77. Lakini kwa ndege ya nne ikawa tofauti, na hii haikufika kwenye eneo kazi ilikopangiwa, kwani abiria waliweza kuwazidi nguvu wale magaidi wa kwenye ndege, na katika purukushani za hapa na pale, mara kunyang'anyana mabunduki, mara kugombea usukani, mara gaidi mmoja kataka kujilipua umumo wakamdaka, huenda ikawa sababu basi ya ndege hiyo kuanguka. Na hii ilikuwa United Airlines Flight 93. Baada ya tukio hilo, serikali ya Marekani ikaja na tamko lake, lakini serikali ikasema kwamba tukio hilo limetekelezwa na watu 19 wazee wa Ngwasuma ambao wanatokea Mashariki ya Kati, walio na chuki kubwa sana kwa uhuru pamoja na demokrasia ya Marekani ambayo ilikuwa chini ya Mr. President George Bush. Bila kusahau kutoa shout out kwa kijana mmoja kutokea Saudi Arabia ambaye alikuwa akitumia simu za mkononi na kikompyuta chake kuwaongoza wenzake hao, akiwa live kutoka kwenye pango fulani hivi ambalo alijificha huko Afghanistan. Tukio hili lilisababisha watu wengi sana kupoteza maisha, hivyo alikuwa tukio la kitoto hata kidogo. Simanzi kubwa sana ilienea kwa ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Lakini kama watu ambavyo huwa wanasema kwamba siku zote hakunaga jambo la siri, basi baada ya muda fulani kuna siri ikaanza kuenea chini chini, na siri hii ilikuwa kwamba eti magaidi hawahusiki kabisa kwenye tukio lile, ni serikali ya Marekani yenyewe ndio ilihusika. Sasa hizo ni za ndani kabisa nakupa mtu wangu. Ni Marekani yenyewe ambayo ilihusika na kufanya tukio hilo. Baadhi ya watu walidai hivyo. Nakumbuka kila aliyekuwa akiyasema hayo basi alikuwa na sababu zake ambazo zilimpelekea yeye kusema hivyo, yani uthibitisho wa kwa nini anaamini hivyo au kwa nini anafikiria hayo. Kwanza kabisa, ndege hizo zilienda kupiga sehemu ambazo zina ulinzi mkali mno. Yaani ndege hizo zingeweza kuzuiwa kabla hata zijafika kwenye majengo hayo. Mbaya zaidi ni kwamba hilo jengo la Pentagon ambalo ndege ya tatu ilienda kuligonga, hapo ndo palikuwa makao makuu ya United States Department of Defense, yani makao makuu ya idara ya ulinzi. Sasa kivipi sehemu yenye ulinzi mkubwa namna hii kushambuliwa kizembe vile siku hiyo? Ulinzi ulikuwa wapi? Na baada ya tukio hilo, hakuna mtu yeyote kwenye serikali ambaye alijitokeza na kuomba msamaha kuhusu kufeli kwa ulinzi juu ya kudhibiti tukio hilo, isipokuwa former National Security Council Counterterrorism Chief Richard Clarke, ambaye aliwahi kufanya kazi kwenye Baraza la Usalama la Taifa la kupambana na ugaidi na sasa hayupo tena kwenye kitengo hicho. Hata rais wa nchi George Bush aligoma kabisa kuomba msamaha, si kwa wananchi na wala si kwa wafiwa, kwenye press conference iliyofanyika April mwaka 2004, licha ya kupata nafasi hiyo ya kuomba msamaha si chini ya mara nne. Na siku ya tukio hilo, George Bush aliwatembelea watoto wa shule Sarasota huko Florida, na Chief of Staff Andrew Card akamfuata na kumnong'oneza kwamba ndege ya pili imegonga jengo lingine, America is under attack. Wakati huo ndege ya kwanza ilikuwa tayari imeshafanya yake, lakini kati ya saa 3 na dakika 6 mpaka saa 3 na dakika 16 President George Bush alionekana akiendelea kuwasomea kitabu My Pet Goat watoto hao wa grade 2, wala hakuonekana kuchanganyikiwa na taarifa hizo. Baadhi ya watu wengi wamezungumza yao kuhusu tukio hili. Mfano, aliyewahi kuwa mhariri kutoka Wall Street Journal aliyefahamika kama Roberts aliandika haya: wasomaji wengi sana wameniandikia wakisema kwamba Bush amehusika na tukio hili la September 11, na wanani challenge nielezee majengo ya World Trade Center yanaanguka vipi kwa siku moja yote na kuharibika kabisa, tena kwa spidi kali mno, tukio linalokinzana kabisa na laws of physics, labda tu kama ni ubomoaji uliopangwa au kuandaliwa kwa namna maalum. Pia Danny Jowenko yeye alisema kwamba nimeangalia michoro na ujenzi wake, na uharibifu huu hauwezi kufanywa na moto, ni lazima uharibifu huo ulipangwa na timu maalum. Na huyu alikuwa na kampuni yake ya ujenzi pamoja na ubomoaji huko Ulaya, lakini akasema jengo haliwezi kuanguka kama vile, yani kirahisi tu, tena jengo imara. Na kwenye tukio hilo la Septemba 11, baadhi ya watu waliokuwa karibu na Pentagon wanadai kusikika kwa milipuko, yaani wakiamini huenda kuna baadhi ya milipuko ilitegeshwa kwenye nguzo muhimu za majengo hayo, ili yanavyolipuka basi jengo lisiweze kabisa kuendelea kustahimili na litaanguka tu. Sasa serikali ya Marekani ikatupa lawama zake zote kwa Osama bin Laden na kudai kwamba yeye ndiye mhusika mkuu wa tukio hili na itafanya juu chini kumsaka popote pale, yani kwa udi na uvumba, ili iweze kumfundisha adabu. Sasa kitu cha ajabu zaidi ni kwamba baadhi ya majina ya watu wanaodaiwa kufariki kwenye tukio hilo la Septemba 11 walikuja kuonekana wakiwa wazima wa afya, wakiwa wanadunda mitaani huko Mashariki ya Kati, yani kama sio wao na hawawazi wala nini. Baadhi tu ya majina yao ni Abdulaziz Al-Omar. Huyu alionekana Saudi Arabia akiwaambia waandishi wa habari kwamba ninashangaa sana FBI wameliweka jina langu kwenye listi, wameweka jina pamoja na tarehe yangu ya kuzaliwa, lakini mimi sio mshambuliaji wa kujitoa muhanga na wala sina ujuzi wowote wa kurusha ndege. Mimi ni mzima kabisa na sihusiki kwa chochote kwenye tukio hilo. Mwingine jina lake ni Said Al-Ghamdi. Huyu alionekana akiwa mzima huko Saudi Arabia akiwa anafanya shughuli zake za urubani kama ilivyo ada, na alisema maneno haya: huwezi kufikiri mtu unajisikiaje unapoitwa gaidi tena marehemu, wakati wewe ni mtu safi tu tena upo hai. Lakini watu hawa hawakuripotiwa kabisa katika vyombo vya habari vya Marekani. Sasa msala mzima salitupiwa Osama bin Laden, naye Osama alikuwa na yapi ya kusema? Maana kipindi hiki kwa namna fulani serikali ya Marekani ilizuia kabisa media kumwongelea Osama. Ilipofika Septemba 28, kwenye gazeti la Ummat huko Pakistan, Anko Osama akatoa tamko na aliyasema haya: nimekwisha sema kwamba mimi sihusiki kabisa na matukio ya Septemba 11 yaliyotokea Marekani. Ninajitahidi sana kutosema uongo. Sifahamu chochote kile kuhusu mashambulizi hayo na wala sifikirii kuwaua wanawake wasio na hatia, watoto pamoja na watu wengine kama kitu cha thamani. Uislamu unakataza kuwadhuru wanawake wasio na hatia, watoto pamoja na watu wengine. Jambo hili linakatazwa pia hata kwenye uwanja wa vita.
Ni Marekani iliyofanya kila unyanyasaji kwa wanawake, watoto pamoja na watu wa kawaida. Pia akaongeza kwa kusema kwamba hatuna chuki na Marekani, ila tunapingana na serikali ya Marekani ambayo inafanya mataifa mengine kuwa watumwa au kuwafosi kuweka rehani siasa pamoja na uhuru wao wa kiuchumi. Cha kushangaza ni kwamba baada ya muda kidogo kuna video iliyoachiwa na serikali ya Marekani ikimuonesha Osama akikiri kuhusika na tukio lile, yani yeye mwenyewe live akionekana anazungumza maneno hayo, licha ya kwamba mwanzo alishakataa. Lakini kuna baadhi ya watu walipinga vikali mno video hiyo. Hata mama yake Osama, Alia Ghanem, akajitokeza na kusema kwamba video hiyo ni ya kutengenezwa na mwanaye ni Muislamu safi, hivyo hawezi kufanya tukio hilo kwa watu wasio na hatia. Na ilipofika Mei mwaka 2010, maafisa wawili wa CIA walisema kuwa video zilizorekodiwa ambazo zinamuonesha Osama bin Laden hazikuwa real, bali zilitengenezwa. Sasa wengi wanajiuliza, kwa nini serikali ya Marekani ilisema Osama ndiye aliyehusika kwenye hili? Wengi wanadhani sababu kuu ni kumtia ubaya Osama bin Laden, kisha kupata sababu au nguvu ya kwenda kumshambulia huko Afghanistan ambako alikuwa akiishi kwa wakati huo. Kwani kwa kufanya hivyo ilikuwa tayari wameitangazia dunia kwamba Osama ndiyo mbaya wao na amewataka ubaya. Sasa ngoja wamuoneshe. Na kutokana na hili sasa wangeweza kuanzisha operation ya kumwangamiza huko huko alipo, kwani hawatazuiwa na serikali ya Afghanistan, maana walikuwa wanamsaka kwa muda mrefu sana. Ikumbukwe serikali ya Marekani inasifika sana kwa uongo. Nikukumbushe tu kitu. Tarehe 20 Julai mwaka 1969 kwenye NASA Apollo 11 mission, astronauts Neil Armstrong pamoja na Edwin Buzz Aldrin walisema ndio binadamu wa kwanza kwenda kwenye mwezi. Lakini baadhi ya picha zilizopigwa huko kwenye mwezi zilikuwa na kasoro mbalimbali. Hivyo watu wakakosoa sana na kusema zile picha zimetengenezwa studio. Hakuna ukweli pale, ni wametupanga tu. Kwa ufupi tu makosa hayo, la kwanza ilikuwa ni bendera kuonekana inapepea. Sasa kwenye mwezi upepo ulitokea wapi mpaka bendera hiyo ipepee? Sawa. Pia vivuli vya kwenye picha hiyo vilipishana, ikimaanisha kulikuwa na vyanzo tofauti vya mwanga studio vilivyopelekea kupishana kwa vivuli. Pia hakuna nyota zilizoonekana kwenye picha hizo, na wataalamu walidai kwamba kutokana na kutokuwepo kwa usumbufu wa angahewa, basi nyota hizo zilitakiwa zionekane, na sababu zingine nyingi. Hili tutaongelea siku nyingine. Hapo vipi? Uncle Osama kweli alihusika na tukio hili au wanapenda kumsingizia tu na kumchokoza? Basi utadondosha komenti yako hapa chini. Ulikuwa nami mwanzo mpaka muda huu kwenye Infostant. Mimi ni yule yule msimulizi wako wa kujitoa mhanga, Joakim Kakambu, na nimepata notification hapa kutoka kwenye chanzo changu cha taarifa, na hisi CIA wanatufuatilia.